Nilikuwa nimekaa pale nikaona baba anaanza neno na nisingeweza kwenda na huu shuhuda nyumbani kweli kabisa. Nikasema ngoja niende nikamkumbushe. Mungu amenifanyia kitu cha ajabu na kikubwa maishani mwangu ambacho nilimuomba muda mrefu. Nakumbuka siku ambayo nimeondoka kwenda Iringa, ile naingia tu Iringa, one of my friend akanipigia simu, "Sali, uko wapi?" Wanapenda kuniita Sali, sio Salome. "Sali, uko wapi?" Nikamwambia, "He, ndo naingia Iringa." Akaniambia kuna hela nimepata, nataka tufanye biashara, kuna hela nyingi. Hiyo hela alishawahi kuniambia kwamba anatarajia kuipata, kwa hiyo ameipata, anataka tufanye biashara. Nikamwambia ndo nimeingia Iringa, kwa hiyo nitafute, nadhani baada ya one week nitakuwa nimerudi Dar. Yeye yuko Geita. Akaniambia hivi, nitakuja Dar then tukae tupange tuone tutafanyaje. Nikamwambia sawa. Nilipokata ile simu, huwezi amini, nikasahau. Sikuombea kile kitu wala sikukumbuka kama nini tulishaongea. Lakini hiyo biashara kuniambia kwamba tuifanye, huyo ni mtu wa nne kuniambia hicho hicho kitu, the same thing kwamba tufanye, ni mtu wa nne. Basi aliponiambia, kwa sababu nilishaambiwa, unajua ukiambiwa baadaye unazoea, yani kwamba nani kweli sikukiombea, sikufanyaje, na wala hata sikumshirikisha mtu yoyote, nikasahau. Baada ya 2 weeks nakumbuka, nikakumbuka kwamba aliniambia, nikakiombea kile kitu. Nilipokiombea, huwezi amini, niliomba siku mbili sijui siku tatu, afu tena nikasahau. Nilikaa Iringa 2 months, hatujawahi kuwasiliana, hajawahi kunitafuta, sijamtafuta wala hatujaongea naye tena. Siku ninarudi Dar, niko Morogoro, ananipigia simu, "Sali, where are you?" Nikamwambia hivi, huwezi amini, ndo niko leo ndo narudi Dar. Tangia kipindi kile. Akaniambia hivi, kesho naingia na ndege ya asubuhi Dar, kwa hiyo nitakutafuta ili tuongee kuhusu nini ile issue. Akaniambia hivi, najua mpaka tukutane Jumatatu, yani Monday, tukutane Monday then tupange. Kweli Monday iliyofika tukaenda tukaongea, tukapanga mipango, tukaangalia kama capital sijui nini nini. Akasema inabidi tufungue joint account ili kwamba hela ziwe zinaingia humo tuweze kumonitor yani vizuri. Kweli nadhani Jumanne au Jumatano tukaondoka kweli, tukaenda Azania Bank tukafungua joint account. Sasa mkiwa mnafungua joint account, maana yake kuna both sign au any. Alivyouliza, maana yake si tulikuwa nimekaa, akasema hivi kwamba hii ni any au both, akasema any to sign, any to sign. Akasema yule aliyokuwa anatufungulia akasema hivi, ni watu wachache sana mkiwa mnafungua joint account ikawa any to sign. Akasema hivi, hatuna trust issue sisi, yani kwamba na mtrust ananitrust, hatuna trust issue, kwa hiyo any to sign. Basi na yeye yuko mbali, maana yake kama ni any to sign, mimi ndo nitakuwa na monitor ile nini account. Tulivyokuwa tumeongea, capital ilikuwa ni kubwa, mimi sikuwa na capital, yani in short nilikuwa na hela ndogo ama nani, lakini akasema okay, haitakuwa na shida. Tukanani ile tulivyofungua siku ile kwa kuna shida ya network, hatukupewa kadi kwa sababu ukiwa any to sign maana yake unaweza ukachukua kadi. Hatukupewa kadi, tukaondoka. Tumeondoka tukaendelea na issue zetu, kila mtu akaondoka. Ikaenda yani tulivyofungua ile account nikawa kama tukawa tena tumestuck, hatuongelei tena ile nini issue. Sasa siku baba alivyofundisha kuhusu kutumia fimbo yangu, yani msimu wa pili ni msimu wa kutumia fimbo yangu, nikasema hivi, mimi kwa nini watu wengi huwa wanakuja wananiambia your potential, yani I want to do business with you, kwamba uko na potential, lakini kwa nini huwa wanapotea? Hii imekuja kwamba nimeiombea kidogo, imekuja mpaka tumeweza kufungua nini joint account, maana yake kuna sehemu ambayo tu nini tunaenda. Nikamwambia Mungu, naitumia hii fimbo, yani kama mimi niko potential, maana yake hii ni fimbo yangu, naitumia hii fimbo. Nakumbuka Jumapili, Jumatatu ya last week nikachukua ile fimbo ambayo baba ametupa ile, nikasema ngoja hebu nimpigie, manake tuliongea alafu yeye akaondoka, hatuja nani, yani tuliweka tu ile initial ya kufungulia account then tukanani, hatuja nani. Nikashika ile fimbo nikamwambia Mungu, unajua kabisa mimi sina capital, sina yani mtaji kwa hii biashara sina, ila Mungu mimi najua huyu mtu anayo na nina uhakika nini anayo hiyo hela, na kweli anayo. Naenda kuongea naye, Mungu kanipe kile kibali cha Esther, jinsi nitakavyoongea naye aweze akakubali, yani kwamba hivi kama ni kweli ni ya kwako, kwa sababu kuna watu wengine wanne walipita, huyu ni watatu, huyu ni wanne, maanake hivi kuna kitu ambacho labda shetani anakizuia ama Yani kuna kitu kama ni Mungu basi wewe ukupanga, lakini kama huyu ndo msaidizi wangu wa kiungu, Mungu uende nikiongea naye akanisikiliza. Kweli nilimpigia simu akaniambia, tukaongea, akaniambia hivi okay, kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia hivi tufanye. Akaniambia hivi una kiasi gani? Aliponiambia una kiasi gani, kiasi ambacho nilikuwa nacho ni kidogo. Nikasema hivi hapa nimwambiaje? Nikafikiria nikamwambia kile kiasi ambacho nilichokuwa nacho. Akasema don't worry, mimi nitaweka mara 10 zaidi. Unaelewa sijui mara 10 zaidi. Yaani ya kile kiasi ataweka mara 10 zaidi ya kile kiasi. Basi akaniambia mimi nitaweka mara 10 zaidi. Kwanza nilishtuka, yani kwamba hivi mtu akwambia nitaweka mara 10 ya hicho kiasi ambacho mimi ninacho, yani mimi nitaweka hicho alafu yeye aweke mara 10 zaidi. Mungu nikampigia simu mama, nikamwambia nimeongea naye amekubali. Akasema hivi, mama akasema basi hii itakuwa, huyu atakuwa ni Mungu kweli. Maana yake tulikuwa tumeliombea, huyu atakuwa ni Mungu kweli. Nikamwambia amekubali, alafu hivi kumbe hata ningesema kwamba labda sina, angesema anaweka yote. Nikasema hivi, akasema hivi a bora hata wewe umeonyesha kwamba hivi una moyo wa kunini wa kuanza. Kwa hiyo akasema hivyo, nikaweka mimi kile kiasi changu nikaweka kwenye nini ile account. Akaniambia hivi okay, niko wenyewe wanafanya kazi mgodini, kwa hiyo wana off 4 days, wanaingia kazini 4 days. Akaniambia hivi niko kidogo nje, lakini nikiingia kazini maana yake nitaweka ile hela. Basi Jumanne ikakata, Jumatano ikakata. Akaniambia kabisa nitafute na eneo, nikawa nimewatafuta madalali kwa sababu nitakiwa tu na ofisi, nimewatafuta madalali. Jumanne ikakata, Jumatano ikakata, Alhamisi ikakata. Ijumaa nikaichukua ile kadi. Maana yake nienda kuchukua kadi. Nikaichukua ile kadi, nakumbuka nilikuja nayo kwenye maombi hapa baba. Ile kadi sio personal account yangu, yani ni ile joint account, lakini nimepewa kadi. Nilikuja nayo hapa. Baba akaniambia hivi, akaiombea afu akasema hivi, kesho ataweka hela. Then Jumapili utakuja kutoa ushuhuda. Baba, huwezi amini jana ameweka hela. Yaani sijui nisemeje. Na akaniambia hivi nimeweka hela, kila kiwango ambacho alikuwa ameweka hajaweka chote, ndio akaniambia. Nikasema hivi, mbona kama hajaweka chote? Nilipompigia simu akasema hivi, naona umeona. Na wewe rafiki yangu ni wa kike, sio wa kiume jamani, kwanza ni wa kike. Akaniambia hivi, umeona, ila usijali, nitamalizia na hicho, alafu hivi kama itatokea anything utaniambia ni add more. Yani ni add more.
Wow. Ah.
Yaani utaniambia kama kunatokea kitu chochote utaniambia ni add more. Yani ile nikasema hivi, tulikuwa tunaomba wale wasaidizi wa kiungu Mungu atupe. Alikuwepo, yani alikuwepo hapo, ilikuwa ni kazi yake ni kumpush, yani kwamba hivi ili afanye ile neema ya 2026, kile kibali cha 2026 Mungu kimeenda na mimi. Oh.
Ah.
Sijui, yani ukiniambia furaha ambayo nadhani hata Mungu ninamshukuru, lakini bado sijamshukuru vile vya kutosha. Yani sijamshukuru Mungu vile inavyotakiwa kumshukuru Mungu, sijafanya vile vya kutosha.
Wow.
Najua yani sijui hata nisemeje, ila furaha ambayo niko nayo ni Mungu tu anajua. Lakini pia kwenye maombi baba alivyokuwa ananiomba, aliniambia hivi, kama huwa ninawashwa viganja vyangu. Mimi huwa nawashwa viganja, yani huwa vinawasha, na nadhani baada tu ya kuanza kuvaa hii saa labda ndio imepungua. Nikiwasha viganja nilikuwa nawaambia watu, sijui kama kuna hizo belief, yani kama mtu anaamini, walikuwa wananiambia hivi, ukiona kimewasha kiganja andika hela unayoitaka kwenye mkono wako. Umeona? Kwa hiyo mimi mara ya mwisho, wewe amini, niliandika milioni 100 ndio ambao naye itaka.
Ah.
Yaani ndio niliandika milioni 100. Sasa niambia hata mama alikuwa anasema hivi, weki unawashwa yani mkono, ukiona washo maana yake hiyo hela ndio inakuja, hiyo hela ndio inakuja. Kwa hiyo mimi niandika milioni 100. Sasa sijajua kwamba hivi kulikuwa baba ameona nini kwenye kuwashwa, kwa sababu kweli huwa nawashwa na kweli huwa naandika. Na mara ya mwisho nimeandika milioni 100 hapa mkononi mwangu kwamba ndo naitaka. Sasa sijajua kama baba kuna kitu aliona tofauti ama vipi. Ila yani nilikuwa ninaambiwa hivi, ukiona kiganja kinawasha andika hela unayoitaka. Na mimi hapa nikaandika milioni 100 ndo nayoitaka.
Pokea hiyo mara mbili kwa jina la Yesu.
Amen.